Hapa ni moto mwingine ambao mpaka sasa hivi hatujui utazimwa kwa staili gani. Kutana na Diva the Boss, lakini pia kutana na Faiza Ally, bila kusahau mzazi mwenzake huyu hapa ambaye amezaa pia na Mheshimiwa Sugu anaitwa Happy, lakini katikati yao pia kuna mtoto wa Mheshimiwa Sugu. Ni kama filamu kinachoendelea huko mtandaoni, lakini naamini ukiwa kama mzazi kuna kitu leo utajifunza juu ya story hii ambayo inaendelea huko kwenye mitandao za kijamii. Hali ya Faiza Ally mpaka sasa hivi kiukweli, kuhusiana na vitu ambazo zinaendelea juu ya mtoto wake haiko poa na amezidi kupaniki juu ya kupaniki. Diva the Boss leo pia amerudi tena kwenye hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo yeye pia amekuwa akilivalia njuga sana. Mwanamke wake Sugu anaitwa Happy, yeye mpaka sasa hivi hajakubaliana na swala la kufuta ile picha ya mtoto wa Sugu pale kwenye Instagram yake, kwenye Instagram account yake, huyu mtoto ambaye ni wa Faiza Ally ambaye amemzaa na Mheshimiwa Sugu. Nakumbuka ambacho Faiza aliomba kifanyike juu ya picha ya mwanae ambayo aliipiga ile siku ya Mheshimiwa Sugu ya kusherehekea miaka yake, kari yake ya muziki, lakini aliomba kwamba picha yake ya mwanae akiwa na Mheshimiwa Rais iweze kufutwa kwenye ukurasa wa yule mwanamama mwanamke ambaye anaishi sasa hivi na Sugu. Sasa picha haijafutwa, kilichobadilika ni kwamba imeongezwa picha nyingine ambayo Happy, huyu mwanamke ambaye anaishi na Sugu sasa hivi yupo na mtoto huyu huyu tena wa Faiza Ally. Kwa hiyo utaelewa kwamba hii filamu inazidi kuwa ya moto. Majuzi kati wakati hili tukio limejitokeza, nakumbuka vizuri tu Diva the Boss aliweza kuzungumza na kumkanya Faiza Ally juu ya kile ambacho anakifanya kwenye mitandao za kijamii na kumtumia mtoto wake kulalamika kwamba akiomba picha yake iweze kutolewa. Sasa kumbuka kama Faiza aliweza kumwambia Diva, kama unatamani kuongelea watoto wa wenzako ama kuzungumza watoto, inabidi ujue kwanza uchungu embuzao wako kwanza, alafu ndio upate muda wa kuongelea watoto wa wenzako. Na unajua pia Diva the Boss hayuko na mtoto mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni vita ambayo ni ya moto of course. Hapa cha kufanya ili mradi basi uweze kunielewa vizuri, moja kwa moja nitakupeleka kwenye ujumbe ambao ameuandika Happy ambaye ni mke ama mwanamke ambaye anaishi na Mheshimiwa Sugu sasa hivi Mr. Two. Lakini baada ya kukupa ujumbe huapo, nitakupa tena ujumbe wa Diva the Boss ambao ameudropisha kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini kuna sehemu pia Diva amerudia kwa ujumbe mwingine, ameomba mashabiki zake waweze kuripoti hii hapa akaunti ya Instagram ya Faiza Ally, huyu mwanamke ambaye na yeye pia amezaga na Sugu, mwanamke wa kwanza wa Sugu kuzaa naye, kwamba waweze mashabiki kuiripoti huko Instagram basi ili mradi iweze kufungiwa. Kwa hiyo Diva ameamua kukuja kwa kutumia nguvu ya mashabiki zake kama ambavyo yeye huwa anasema anawaamini. Sijui kama kweli wataweza kumsapoti kwenye hili ambalo ameliomba waweze kulifanyia kazi, waweze kuripoti, kwa sababu kama mashabiki wataweza kuripoti kwa wingi akaunti yako au tatizo lako, basi Instagram wanalifungia mara moja, kwa sababu wanaamini hiki ni kitu chenye matatizo. Basi bila kupoteza muda wako, moja kwa moja niingie hapa kwenye akaunti ya Faiza Ally, nafikiri ya Happy, huyu mwanamke ambaye amezaa na Mheshimiwa Sugu hapa, ni kufahamisha alichokizungumza, halafu zeni kama nilivyokufahamisha nitarudi kwenye ukurasa wa Diva pale nitakwambia vitu ambavyo Diva ameweza kuzungumza siku hii hapa ya leo, though pia ameandika mengi mengi mengi, lakini nitakupa angalau hata kwa ufupi basi uweze kuelewa. Na kama nilivyosema pia hii ni nafasi ambayo ukiwa kama mzazi ambaye umezaa nje maybe na wanawake wawili tofauti, utakuwa na kitu cha kujifunza hapa. Ni vizuri pia kama ulipata bahati ya kufuatilia tangu mwanzo wa hizi issue wakati zinaanza, na kupitia hapa Hot Chamber tumejitahidi sana kusogeza history hapa. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu utakuwa unaelewa mpaka sasa hivi. Kama haujapata hiyo bahati basi tusameheane, lakini najua kama uko vizuri basi unaelewa mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea au vipi vipi. Basi moja kwa moja mtazamaji, nikupeleke hapa. Itakuwa poa pia kama nitaanza na ujumbe wa Happy kama nilivyokuambia.
Happy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na huyu mtoto wa Faiza Ally. Hii picha ni ya utotoni ambapo waliipiga huko miaka iliyopita kidogo. Mamake ameandika kama ifuatavyo. Huyu ni mamake mdogo sasa ambaye anaishi na Sugu. Ameandika Happiness Mbilinyi. Okay, sawa. Ameandika binti yangu, hii ilikuwa ni posti siku ya birthday yako tarehe 26 mwezi wa 9, lakini naona mbali hapo nilitoka anasema hapo nilitoka kukuvalisha hivyo vihereni vya gold nilizokupa zawadi kwa kutimiza miaka 3 mwaka 2015. Nilikuona hapo, nikikuona hapo na waona wadogo zako Shaoni na Freeman. Kwa niaba yao tunakupenda sana dada Sasha, na nitahakikisha kaka zako wanakupa ulinzi, maana ni jukumu lao kwa dada yao. Hii picha na zingine utazikuta kwenye frame nyumbani Mbeya, my daughter. Hivi ndivyo alivyomaliza Happy. Kama unakumbuka, Faiza Ally aliomba sana tu kwamba hataki kuona mwanaye huyu anapostiwa na huyu mwanadada sasa mwenyewe ambaye anaitwa Happy. Sijui unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hivi ndivyo vitu vinavyoendelea. But Diva the Boss sasa, kama unakumbuka hata mwanzo alivyoingilia ili bifu, kuna vitu vingi vilitokea kwa Faiza Ally. Kwa sasa hivi yeye ni timu Happy. Diva anaandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. By the way, pia nitatamani kuona ujumbe wako unazungumza na mimi sasa hivi. Sehemu ni moja hapo chini imeandikwa comment, twende sawa juu ya hiki ambacho kinaendelea. Hili ni fukuto ambalo linaendelea huko Instagram bwana. Diva the Boss anasema maelezo kidogo, lakini nikukumbushe pia before sijamalizana na Diva, Faiza Ally tayari ameposti clip ya video ambayo ndani yake kuna mchungaji ambaye amemposti kutokea Kenya akizungumza ule wimbo wa Nyashinski. Kuna vesi za devo na nini mashetani na vitu kama hizo hapo ameposti pale. Diva tayari ameshaichukua ile video ameiposti kwenye ukurasa wake akiomba kwamba iweze kufungiwa ile akaunti ya Faiza Ally. Sasa Diva ameandika maelezo haya hapa. Hii ilikuwa ni before. Sasa baada ya Happy kuposti ile, Diva the Boss akaweka hii hapa. Anasema maelezo kidogo ili msirudie tena kuandika kwa comment, na ukiandika tena basi ubongo wako una matatizo, yani una fangasi za kichwa, you need help. Mimi kuposti story zote as part of my job si jambo jipya. Ameanza 2009 enzi naanza kuwa blogger na mpaka leo I blog, I have a website na anaposti habari hizi hizi. Kiufupi mesomea uandishi wa habari jamani, ni kazi yangu. Kuwa star is God's blessing. Sasa hapa Diva anajitetea kwamba hatokoma kumtetea yule mwanamke wa Sugu Happy kwa sababu yeye amesomea habari, kwa hiyo ataendelea kufanya hiki kitu mara nyingi. Fahamisha pia hii story bwana ni ndefu, ni ndefu sana tu. That's why pia nilikwambia nitajitahidi kupita na vitu muhimu. Huu ujumbe wa Diva unaendelea hapa, sio kwamba ndo kaishia hapo, lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe msimamo wake juu ya hili jambo hapo. Sijui kama naweza nikapita labda na hapa. Na anasema pia kwamba so nikiona jambo lina trendi na posti tena na posti with no bias. Na amesema hapa kwamba so naomba mnaojikuta machino kwenye komenti mtulize zenu, mmenijua kupitia radio, TV na intaneti kwa kazi yangu hii. Nisiposti habari za fulani na fulani kisa nini? Kisa mtu ananitukana. Huyo ambaye mnasema anatukana, sasa yeye mwenyewe kesha kuja kwa kazi yangu hii kuniomba atangaze shughuli zake, na nilimpa dakika 40 za bure, hakunilipa hata senti. So tusiingiliane kazi please. Anaitwa Diva the Boss. Mimi bwana nikisema niendelee na hili bifu, leo kazi ipo, lakini huyo ni Diva. Bwana ni kuahidi tu kwamba na part 2 and I will be back here. Mimi naitwa Samba. See you next time.